Eti binti yangu, si ni kweli unamlisha?
Kweli ndio namlisha.
Si ni kweli unampangia, unamlipia kodi?
Ndio.
Anabisha nini? Sasa Elisha, kwa kuwa umeamua mwenyewe kwa hiari yako bila kulazimishwa, ukiwa na akili timamu, madamu huyu msichana alikuja kwako na wewe ulienda katika maisha yake, mkapatana kwamba mtaoana. Sasa leo unaposema unavunja uchumba, huwezi kuvunja kikawaida. Rudisha pesa zake ili muishane kwa amani. Rudisha pesa zote ulizokula. Hata sheria inasema ya kwamba kama uchumba unavunjika, zawadi zote ulizompa mchumba, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema ni lazima urudishe hizo zawadi, maana umedanganya, umeongea uongo. Ina maana ulikuwa unatengeneza mazingira ya kula pesa ya mtoto wa watu. Rudisha pesa, uchumba uvunjike. Binti yangu, usiogope mwanangu, huyu sio mwanaume wa kwanza na wa mwisho. Wapo wanaume wengi wazuri waliotulia. Utapata mume. Umesikia binti yangu?
Sawa baba.
Usiogope kabisa, utapata mume mzuri. Yaani ondoa shaka, wacha uchumba uvunjike. Inawezekana sio riziki mwanangu. Wakati mwingine unaweza ukang'ang'ania, kumbe umeng'ang'ania matatizo. Unaona huyu kijana anaonekana ni chenga huyu, ni kijana wa hovyo, anaweza kakusumbua kwenye maisha ukajutia kuolewa. Uchumba sio ndoa. Umesikia mwanangu? Uchumba nini? Sio ndoa. Uchumba unaweza ukavunjika hata mara 2000. Ni ndoa peke yake ndo haivunjiki, lakini uchumba unaweza kuvunjika na hakuna kesi hapo. Sawa? Imeisha hiyo. Lete fedha. Lete fedha mwinjilisti Elisha.
Unaona matatizo uliyoleta hapa? Unanilisha mimi?
Ndio nakulisha.
Unanitunza mimi?
Ndio nakutunza.
Wewe unalipa kodi kwangu?
Ndio mimi nalipa kodi.
Nitakuvunja.
Unipige.
Ah, Elisha, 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 kaa chini.
Vunja.
Wewe unaweza kupiga binti wa watu mbele yangu mimi? Yaani umefikia level za kupiga mwanamke mbele ya ofisi yangu.
Ananizalilisha.
Elisha, toka nje ya ofisi yangu.
Ananizalilisha. Ananizalilisha.
Elisha, Elisha toka.
Ananizalilisha. Amekuja kunizalilisha.
Elisha toka.
Wewe, wewe, wewe.
Elisha, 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 nisikilize.
Wewe. Wewe.
Wewe ni kijana mdogo sana. Tena ni kijana mdogo sana. Sasa kuanzia leo, toka ofisini kwangu. Haya. Haya, potea. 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 Tamuita mlinzi wangu sasa hivi akutoe. Ondoka, ondoka. Ondoka, ondoka kwenye ofisi yangu na ulete hela za mtu. Huwezi kula hela za binti yangu hivi hivi. Mimi naona binti yangu anashuka kiuchumi, atoi mafungu ya 10, atoi sadaka. Kumbe kuna mshenzi mmoja anakula hela za watu mpaka sadaka zinapotea. Yaani kijana huyu nilimleta, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Kumbe kijana huyu ndiye anakufanya hata mwanangu usitoe fungu la kumi. Ulikuwa mwaminifu sana. Okay, sio mbaya mwanangu. Mapenzi yana nguvu, tena mapenzi yana gharama. Ni sawa. Sasa binti yangu, usiogope mwanangu, sawa? Yaani wewe mtoe huyo, huyo ni kijana wa hovyo. Ni kijana wa hovyo, ndio maana walitaka kumuua kule kwao. Unaona? Mungu tu alimnusuru. Wewe nenda mwanangu. Wewe huna tatizo lolote, na wewe huna kosa lolote, huna dhambi yoyote. Wewe yani huna tatizo. Nenda mwanangu. Huyu msahau, yani sahau kama vile upepo ukipita unapita ni unaenda. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nafikiri kesho kanisani baada ya ibada tutaongea. Wachumba wako wengi mwanangu, usiogope. Wewe bado binti mdogo, bado unalipa. Yaani wewe bado unalipa. Ya, barikiwa sana mwanangu. Yesu akutendee mema sana. Amen. Amen. Binti kama huyu ambaye ametulia. Vijana wengi wanataka kupata mabinti waliotulia. Binti katulia, binti ana hela, binti ana kila kitu. Likijana linavimba na huku linalishwa. Kijana wa hovyo kabisa.
Queen Muna. Se, umeniita hapa lakini kuna kitu ambacho nashangaa. Umepata wapi namba yangu?
Bado ni mapema sana, utaelewa tu namba yako nimeitoa wapi. Kwa hiyo usiwaze juu ya hilo.
Ah! Aise. Okay, usijali, lakini pia nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kukuona na nimekuita hapa.
Mm.
Lengo la kukuita hapa ni kuja kueleza hisia zangu kwako. Elisha, binafsi nashindwa sijui nianzie wapi kuongea na sijajua utanielewaje kama mtoto wa kike, sababu utamaduni wetu wa Kiafrika mwanamke akianza kuongea ni kama vile labda anachukuliwa katika hali ya uhuni fulani, lakini sijui wewe utanielewaje, ila nimeona tu nieleze hisia zangu kwako kwamba mimi ni nakupenda.
Hilo tu ndio linakufanya uanze kuwaza kufikiria kwamba inakuwaje. Se,
Ni hilo tu.
usijali. Usijali. Hata mimi siku nilivyokuona umekuja pale nyumbani, mimi ndio nilitangulia kukupenda wewe. Nadhani mimi ni zaidi yako. Kwa katika hilo wewe usijali.
Elisha, kuna kitu ambacho nimekipenda kwako kutoka zamani, ambapo umekuwa ni mtu ambaye unajituma sana, na hata darasani pia nilikuona ni mtu ambaye unapenda sana kufuatilia mambo ya masomo, unapenda sana kusikiliza mwalimu nini anafundisha. Kwa nilikupenda sana na nikasema niendelee kukufuatilia. Nafikiri katika kazi ninayofanya utanifaa zaidi, kwa sababu wewe si umesoma Uwanja, shule ya Uwanja.
Hmm. Na wewe umejuaje?
Ni mapema utaelewa nini namaanisha,
Hmm. Se,
utaelewa, wala usiwaze na wala usiwe na hofu, utaelewa mengi zaidi, utaelewa, wala usiwaze.
wewe ni wa uwanja?
Hapana, mimi sio
Umewahi kaa uwanja?
sijawahi,
Una ndugu yoyote uwanja au rafiki yako?
sina ndugu wala sina familia wala, ila utaelewa. Au unafikiri mimi ni rafiki wa Mary?
Hmm. Unamfahamu Mary?
Mary namfahamu.
Mimi ni dada yangu.
Nafahamu kuwa ni dada yako na ndio maana nimemtaja.
Se, it's very wonderful. Very wonderful. We, hapana, wewe utakuwa umekaa uwanja.
Hapana, sijakaa, ila namfahamu Mary na nafahamu kwamba anaishi pale Uwanja. Kwa hiyo sina budi sana kuongea mengi, nafikiri
Mary ni dada yangu na ilikuwa ni ngumu kunifahamu mimi. Umemtaja Mary manake mimi unanifahamu na Mary unamfahamu, huenda na wewe umekaa kule.
exactly.
Umekaa kule.
Sijakaa, ila Mary namfahamu, na ndio maana hata nilipomwona Mary na moja kwa moja nikaendelea kukufuatilia, sikusita kukufuatilia. Kwa wala usijali Eli, wala usijali, utaendelea kujua mengi zaidi kwa sababu familia yako yote naifahamu, na si una kakako pia anaitwa Michael.
Bwana.
Ndio ujue kwamba mimi ninafahamu mengi na utaendelea kufurahi kuona mengi zaidi na kujua mengi zaidi kutoka kwangu. Usiwaze. Nafikiri tuendelee kupata vinywaji. Haina haja sana kudadisi, utaendelea kujua mengi zaidi.
Aise, siamini. Siamini.